Katika mambo ambayo Abu Idi amekuja nayo, mimi nilizungumza katika majlisi yangu ya kwanza na yeye akaninukuu vizuri, na nitarudia kile alichokinukuu. Nadhani alikuwa ameandika akasoma. Mimi nilisema hivi, mpaka hivi sasa ninapozungumza maneno haya kwenye majlisi hii, siamini kwamba kuna madhehebu inayoitwa madhehebu ya Uwahabi. Mimi siamini, bali ninachokifahamu mimi neno hili la Uwahabi na mnukuu hapo neno hili aghlabu, nataka msikie vizuri nyinyi mnaozungumza Kiswahili. Neno hili aghlabu linatumiwa na watu wenye misimamo imma masufi, wa hawa wanawatukana Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa kuwapa jina la Uwahabi, lakini pia linachagizwa hili na Mashia, hususan Ithna Asharia na makhawarij, maibadhi na wengineo. Wote hawa wanalitumia neno hili kwa kuwatukana watu wenye msimamo wa salafi salih na kila mwenye kupinga bid'a, hasa bid'a za maulidi, talqini. Mtu akipinga bid'a hizo tayari huyo ni Wahabi. Hivyo ndivyo nilivyosema mimi, na uzuri hivyo ndivyo alivyonukuu Abu Eid. Lakini jambo la ajabu sasa, wakati wa kunijibu mimi hili neno aghlabu hakulizingatia.
Ndugu zangu, kwa kuwa Sheikh Kassim Mafuta anasema Uwahabi haupo isipokuwa wanaosema hivyo, amewagawa kwenye maeneo matatu: Mashia, maibadhi au watu wenye lengo la kuwatukana Ahlusunna wal Jamaa. Hapo tu ukikaa kama ni mwalimu unagundua kwamba Sheikh Kassim Mafuta na watu wake ndio Ahlusunna wal Jamaa. Kwa wale ambao watakuwa wanawapinga wao, hawa wanawapinga wao Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ukiwapinga wao, wewe si Ahlusunna wal Jamaa, bali Ahlusunna wal Jamaa ni wao. Maneno yanazaa natija ya aina hiyo. Kwa hiyo leo hii mimi sasa ninawajibika kutaja vitabu vinavyothibitisha Uwahabi, lakini huku nikivitaja nijilinde visiwe vya Kishia, visiwe vya maibadhi, na viwe waliovitunga hawana sifa ya kuwapinga Ahlusunna wal Jamaa. Sababu vikiwa vya Mashia, vikiwa vya maibadhi, ikiwa waliovitunga wanawapinga Ahlusunna wal Jamaa, na tafsiri ya Sheikh Mafuta ya Ahlusunna wal Jamaa maana yake ni wao, yaani ukiwapinga wao tu maana yake unawapinga Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo ni vitabu tabu sana kuvipata hivi, kwa sababu viwe na sifa, visiwe vya maibadhi, visiwe vya Mashia, visiwe vya watu ambao wana sifa ya kuwapinga Ahlusunna wal Jamaa. Lazima ujichunge hivyo. Na ni kina nani hao? Ni kila ambao hao yeye anawaona hawa hawapo katika msimamo wake, ni wapingaji wa Ahlusunna wal Jamaa. Yaani kazi ya kupata vitabu kujilinda namna hiyo, kazi yake ni ngumu, lakini tutajaribu kuifanya kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka kuwauliza wasikilizaji, aghlabu maana yake nini? Aghlabu maana yake ni mara nyingi. Mara nyingi inakuwa hivyo aghlab. Nimesema maneno haya ili kwa kuwa najua kwamba hili neno hili pia kuna baadhi ya watu katika Ahlus Sunna wanalitumia, pamoja na kwamba ni kwa uchache sana, lakini wapo katika Ahlus Sunna wanalitumia, lakini wao wana makusudio tofauti na vile wanavyokusudia wale masufi na wengineo katika niliowataja. Wale wanakusudia kwamba Uwahabi, wengine wanakusudia kwa ni madhehebu ya kikafiri, wengine wanakusudia kwa ni madhehebu ya tano tofauti na madhehebu za Ahlus Sunna, wao wanakusudia hivyo. Na hawa wanaotumia katika Ahlus Sunna wanapokuwa wanalitumia, wanatumia kwa mujibu wa lugha ya wale, kwamba wale watuita hivi, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa wanatuita hivi. Sasa mimi nilipomtajia hili kwamba aghlabu neno hili linatumika hivyo, na maneno haya mimi sikuyasema Kwa kubahatisha tu, kwa sababu ndio maneno ya Al-Alusi kwamba wa ghalib man asha'a dhalika hum ahlul bid'i wal ahwa'i, aghlabu hiyo. Sasa yeye akaona sasa kapatia hapa, akaja na kitabu kinachoitwa Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Aqidatuhu As-Salafiyya wa Da'watuhu Al-Islahiyya wa Thana'u al-Ulama'i alayhi, cha Sheikh Ahmad ibn Hajar al Abu Tami ambaye ni qadhi katika al-Mahkama al-Shar'iyya huko Qatar. Yeye Kasim Mafuta asema neno hili latumiwa na masufi. Neno hili latumiwa na hakutaja masufi, masufi akawa anakwepa kwepa pale, ataji neno sufi kama vile kwa mimi ningetaja. Alhasil akaleta maneno yale kwenye kitabu kinachoitwa, mimi nataka kama huna kitabu wewe nenda tu katika website kakidownload kitabu kipo, andika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kipo kwa PDF. Alafu sasa uyasikilize yale aliyosema Abu Eid na yale ninayosema mimi, tupime hapa. Yeye akaenda kwenye hiki kitabu, na walillahi alhamdu, kitabu hiki kikawa kimepitiwa na samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, ni katika waliokipitia kitabu hiki. Qaddama lahu wa sahahahu al-Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Akakifungua hiki kitabu kwa mujibu wa chapa yake ni ukurasa wa 15. Akasoma pale katika ukurasa ule akionyesha kwamba kuna madhhabul wahhabi au wahabiyya alwahabiyin. Akasoma soma hizo ibara hapo kuonyesha kwamba kuna madhehebu hayo. Sasa wewe wakataa nini? Na wenye uwahabi wamekipitisha hicho kitabu. Alisoma mahali gani? Aliposoma pale da'watuhu liqaumihi, mahali hapo ndipo aliposoma. Ibtada الشيخ رحمه الله دعوته لقومه في بلدة حريملاء أو حريملاء، وبين لهم أن لا يدعى إلا الله ولا يذبح وأن لا ينظر إلا له، وأن عقيدتهم في القبور والأحجار والأشجار من الاستغاثة بها وصرف النذور. Akasoma hizi ibara, kisha akasema fawaqa bainahu wa baina an-nasi niza'un wa jidal, ikatuka kati yake na kati ya watu mabishano makubwa na mijadala mikubwa. Hatta ma'a walidihi al-alim al-jalil, mpaka pamoja na baba yake mwana wa chuoni mtukufu, akaeleza kwamba hii ndio kawaida ya mawahabi. Mtu akishakwenda kusoma akirudi, kitu cha kwanza atabishana na babake, atabishana na shekhe wake.
Kwa hiyo hapa ukiona wewe yule Wahabi anapinga, halafu wewe unaona kwamba atampingaje shekhe? Huyu shekhe ni khurafi, hakusoma. Hapana, Muhammad Abdul Wahhab shekhe amempinga baba yake mzazi ambaye ndiye shekhe wake wa awali aliyemsomesha. Lazima sunna ile iendelee kuenea. Kwa swala la Wahabi kaenda kusoma mahala afu karudi akaja anampinga baba yake mzazi, anampinga shekhe wake. Ndiyo sunna hiyo, mwatakiwa mulijue hilo kwa mujibu wa maandiko. Lakini
Haya aliyesema Abu Eid, na humu ikawa kuna ibara anazisoma zikisema alwahabiyya alwahabiyin. Mimi sijakataa hayo maneno, humu yamo haya maneno kwenye hiki kitabu yamo, lakini mimi ninachokitaka yeye katika hicho kitabu chake afungue kwenye kichwa cha habari kinachosema iftirau a'da'i shaykhi alayhi bima huwa bari'un wa talqibu atba'ihi bilwahabiyya. Kwenye kitabu chake ya maneno yamo. Kwa ufupi, katika njia ya kumsaidia afungue vile zile vichwa vya habari vile zile anawini zile. Baada hiyo da'watuhu liqaumihi, asichoke, Aende alafu atakutana na ilmu sheikhi wa sifatuhu, alafu atakutana na muallafatu sheikhi, abna'u sheikhi wa talamidhatuhu, aqidatu sheikhi Muhammad bin Abdul Wahhab wa jamii an-najdiyin, tauhid al-ibadati war-rububiyyah, al-iman bir-rusul wal-anbiya mpaka mwisho, masail al-qadar wal-jabr wal-irja'i wal-imama, aqidatuhu fi al-ulama'i. Aende mpaka afike kwenye المسائل التي دعا إليها الشيخ ووقع فيها الخلاف بينه وبين الأكثرين، توحيد الربوبية، العبودية، التوسل، منعه شد الرحال، البناء على القبور وكسوتها وإسراجها وما إلى ذلك، توحيد الأسماء والصفات، إنكار البدع. Baada ya hapo atakutana mlango unasema iftirau a'da'i sheikhi alayhi, kumzushia maadui wa shekhi, kumzushia yeye shekhi, bima huwa bari'un, kwa lile ambalo yeye ni mwenye kutakasika nalo, wa talqibu atba'ihi bilwahabiyya, na kuwabandika jina wafuasi wake kwa jina la Uwahabi. Akishasoma hapo akaelezea pale, ataona pale shekhe anavyoelezea kwamba hawa waliobandika jina hili la Uwahabi walikuwa wanataka kuwafahamisha wale watu wa kawaida ambao si wasomi, anna sheikha, kwamba huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aqidatuhu ghairu sahiha wa mukhalifun lima alayhi almuslimun wa yantaqisu maqama as-salihin fala yanbaghi an yuttaba, kwamba shekhe akida yake si sahihi na ni yenye kukhalifiana na kile ambacho wako nacho Waislamu, wanadharau nafasi za watu wema, kwa hiyo hatakiwi kufuatwa. Akaeleza alieleza katika hayo, akasema pia falamma lam yabqa ladayhim min silahin, wakati walipokuwa hawakubakiwa na silaha yoyote, yuharibuna ad-da'wa, ambao watapiga vita da'wa, sharaa ba'dhu al-mudda'ina lililmi wal-umara, waliingilia baadhi wenye kudai elimu na baadhi ya viongozi, yaziduna fi ikhtilafihim al-akadhiba wal-iftiraat, wakawa wanazidisha katika kutunga kwao urongo na uzushi, wayusibuna ila sheikh, na wakawa wanaunasibisha huo urongo kwa shekhe. Waakhadhu fi istimali ad-diayat al-kadhiba, akaendelea katika hayo pia akasema kwamba wale ashrafu wa Hijaz wakawa wanasema anna shekha mubtadi'un wa madhhabuhu khamisu al-madhahib, shekhe ni mzushi na madhehebu yake ni madhehebu ya tano, wala yuhibbu rasula sallallahu alaihi wasallam, wala hampendi mtume sallallahu alaihi wasallam, wala al-awliya, wala hawapendi mawalii wala kadha. Akataja yale ambayo mashekhe wale walikuwa wakitumika na daula ya Uthmania, mpaka akasema faallafa majuru Turki, wakatunga wale waajiriwa wa Waturuki, wal ashrafu na masharifu, kutuban, wakatunga vitabu, shahanuha bil akadhibi, walivyovisheheleza vitabu hivyo kwa urongo, waturahati wahashauha bil ahadithi almawdu'ati wadhaifa, na maneno ya uzushi ya kuzua, na wakajaza katika hivyo vitabu hadithi za kutunga, hadithi dhaifu. Akaeleza mpaka wakadai ya kwamba shekhi ni mubtadi, tena ni katika makhawarij. Anasema hivi, sikiliza kwa makini sasa. Hatta inna Zain ad-Dahlani, hatta inna Zain ad-Dahlani, yani Ahmad, Sheikh Ahmad Zaini Dahlani maarufu mwenye hashia ya nini ya Ajurumia, na sharhi yake na hashia yake katika Ajurumia. نزل الأحاديث الواردة في الخوارج، akaziteremsha zile hadithi ambazo zimekuja zikiwazungumzia makhawarij ala sheikh wa atba'ihi, akamteremshia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na wafuasi wake fi kitabihi Ad-Durar as-Saniyya wa fi al-Futuhat al-Islamiyya. Haya, sikiliza kwa makini sasa. Akateremka akasema hivi: wa min diayati al-atraki wal-ashrafi al-munaffirati lin-nas, na miongoni mwa propaganda za Waturuki na masharifu, propaganda zenye kuwakimbiza watu, Nabzuhum liatba'i shaykhi bilwahabiyya, ni kule kuwabandika kwao wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa jina la Uwahabi, waja'aluhum, na kufanya kwao hadha al-laqab, laqabu hii ala hadhihi al-firqati as-salafiyya, wakaifanya laqabu hii juu ya hili kundi la salafia, kaunwani al-khuruj hadhihi al-firqa an al-madhahib, kama ndiyo alama na ndiyo unwani ya kutoka kundi hili nje ya madhehebu, wa adami mahabbati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama unwani ya kutokumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam wasalihina, na watu wema. Anasemaje Sheikh? Wakadhabu wallahi fi dhalika, na wamesema uongo katika hilo, wallahi wamesema uongo katika hilo. Msikilizaji atakuwa ameelewa vizuri hapa kwamba shekhe huyu si katika wanaounga mkono jina la Uwahabi, alisema tu kwa sababu maadui wasema, lakini hao waliotunga jina hilo ni waongo, ni watu wametumwa, wametumiwa kwa ajili ya kuchafua watu. Akaeleza, alieleza, anasema hivi katika ukurasa mwingine, wa min muamalati llahi lahum binaqidhi qasdihim, na miongoni mwa kule kuwatendea Allah, miongoni mwa Allah alivyowatendea kinyume na makusudio yao, huwa annahum qasadu bilaqabi alwahabiyati dhammahum, nayo ni kwamba wao walikusudia katika kuwabandika ile lakabu ya uwahabi, walikusudia kuwasema vibaya, wa annahum mubtadi'a, na kwamba wao ni wazushi, wala yuhibbuna ar-rasula kama zaamu, wala hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai. Sasa anasema sara al'an laqaban likulli man yad'u ila alkitabi was-sunna, lakini hivi sasa limekuwa jina hili ni laqab la kila anayelingania kwenye kitabu na sunna, wa ila al-akhdh bid-dalil, na kwenye kushikamana na dalili, wa ila al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, wa muharabati al-bid'i wal khurafat watamassuki bimadhhabi salaf, na kupiga vita bid'a na mambo ya khurafat na kushikamana na madhhabi salaf. Fatara kulla man tunkiru alayhi, fatara utamuona kulla man, kila ambaye tunkiru alayhi, unampinga yeye, au yunkiru ghairuka alayhi, au mwingine asiyekuwa wewe anampinga yeye. Wewe umekwenda kwa mtu ukampinga, au mwenzako akampinga huyo mtu, sara yuqabiluka biqawlihi anta wahhabi. Utaona atakuwa anakuelekea wewe na kukwambia anta wahhabi. Ukiambia bwana, vipi haya maulidi haya, ilikuwepo kweli haya maulidi vipi haya, ha? Sio bidaa, wewe wahabi. Vipi jamani, hii masala ya kwenda kufanya tawafu kwenye makaburi na kujipangusa na hii sio bidaa hii, wewe wahabi wewe. Basi wao wako namna hiyo, ni lakabu wanawabandika watu. Fasara hadha al-laqab walhamdulillah madhan, ikawa laqabu hii ni sifa nzuri, wa alaman ni alama, ni alam, ni alam, yani ismu alam. Sasa imekuwa kwa maana kwamba ni alama ala alfirqati attabi'ati lilkitabi wassunna, juu ya kundi lenye kufuata kitabu na sunna, wa ala kulli man ya'taniqu madhhab as-salaf as-salih, na kila anayekumbatia madhhabi ya salaf as-salih, wa ala kulli man yad'u ila tauhid al-uluhiyyah wal ibada, na kila mwenye kulingania kwenye tauhid al-uluhiyya na ibada. Wakafahu fakhran wa sharafa. Wama ahsana qawla al-shaykh Imran rahimahullah, si uzuri ulioje huu wa kauli ya Sheikh Imran rahimahullah ta'ala aliposema: in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahhabi am fi ash-shirka 'an al-ilahi falaysa li rabbun siwa al-mutafarrid al-wahhabi la qurbatun turja wala wathan wala qabrun lahu sababun min al-asbab أيضا ولست معلقا لتميمة أو حلقة أو ودعة أو ناب لرجاء نفع أو لدفع بلية الله ينفعني Wa yadfa'u ma bihi. Sheikh Abu Tami Ahmad bin Hajar, huyo ambaye Abu Idi amekionyesha kitabu chake, kitabu hiki Sheikh Qasim, mumdai kitabu hiki wanafunzi kwamba waonyeshe kitabu hiki. Mbona umesoma baadhi ya maeneo na mengine ukayaficha? Afatu'minuna biba'd alkitab wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Jazakallahu khair. Haifai mtu ukawa wewe kitabu, maanake hapa Abu Idi anataka kujenga hoja kwamba uwahabi madhehebu hayo mawahabi wenyewe wenye uwahabi wao wasema uwahabi upo. Huyu shekhe hajasema kwamba uwahabi upo, yeye azungumza kwa lugha ya wale maadui wanaowazungumza. Haiwezekani yeye awaite hao mawahabi mawahabi, alafu mwisho aseme kwamba hili ni jina limetungwa na maadui zao. Sasa Abu Idi, hebu rejea mafaili yako vizuri, ujipange tena upya, uzungumze kwa uzuri, lugha nzuri tu ya kiilmu, yaangalia haya mambo kwa uzuri. Na nilisema katika baadhi ya maneno yangu kwamba leo nitaishia hapa katika majlisi hii, na insha Allah katika majlisi itakayofuata ya tatu tutakuja kuzungumzia kuhusu kitabu kingine kinachoitwa Bid'ah as-Salafiyya al-Wahabiyya. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki nitakuwa nimefika mwisho wa mazungumzo yangu kwa leo, lakini nilikuwa kuna kitu nataka kukisema, na hizi ni nasaha. Nasaha hizi zitawaelekea wale wote wanaotafuta ilmu na wanaotafuta ukweli katika mambo, wanapotaka kuzungumza vitu vya kielimu, kuwapa faida watu, yani wale ambao hawakusoma, kwa sababu ndio faida ya elimu. Elimu faida yake usome wewe upate faida, unufaike nayo, lakini pia iwe nia na malengo na madhumuni ni kuwapa faida wengine katika Uislamu. Rafu aljahli an nafsik wa an ghairik, hiyo ndio ilmu yenye manfaa. Sasa wale ambao wako katika kutafuta ilmu na lengo lao ni kutaka kunufaisha umma, katika mambo ya msingi ya kuyazingatia wakati unapotaka kufikisha ujumbe kwa watu, ukitaka kuwazungumza watu fulani au kuyazungumza masala fulani, jitahidi sana kuwa mtafiti katika jambo hilo. Lakini pia pamoja na utafiti wako, epuka sana kutoka nje ya yale ambayo wanaeleza maulama. Jambo kama lishaingiliwa na maulama wamelizungumza, basi unatakiwa uwe na taani katika jambo, katika namna ya kuliendea. Usikurupuke katika jambo hilo ukajiona kwamba wewe una uwezo mkubwa wa kutoka katika njia. La. Na inapotokea kwamba kuna husuma baina ya wanawachuoni, huyu anamzungumza huyu na huyu anamzungumza huyu, na baithi ya hilo, sababu yenye kulipelekea hilo ni uhasama baina yao, usichukue kauli ya khasimu juu ya khasimu mwingine. Palitokea mzozo na sintofahamu baina ya al-Imamu Malik na Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi sahibu al-Maghazi. Wajua kwamba kwa mimi ninavyokumbuka haraka haraka kwamba kauli za al-Imamu Malik kwa Muhammad bin Ishaq hazichukuliwi moja kwa moja. Imamu na ni mtu mwadilifu, amesimama sawa sawa, hana shida al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, lakini huwa bashar. Wakati mwingine anaweza mtu akaudhiwa katika jambo akaleta maneno ambayo hayako katika kile kiwango chake, lau kama hakuudhiwa. Sasa palitokea kijihusuma kidogo pale, mtalihakiki zaidi hili jambo, lakini nakumbuka kuna hali hii na mifano juu ya jambo hili ni mingi baina ya wanawachuoni. Kuna baadhi ya wakati hutokea husuma baina yao, mwingine akazungumza kwa mwenzake maneno makali zaidi kuliko vile inavyostahiki.
Wewe watakiwa uwe mwadilifu hapo, usiyafanye maneno ya mmoja, hasa wanawachuoni ambao ni wanawachuoni wa Ahli Sunna, usiyafanye maneno ya mmoja wao ni hujja juu ya mwingine, kama wanavyofanya hawa, wakayachukua yale maneno ya maulamaa wa kisufi ambao kuna kitu ambacho wao wamekiona watakikosa kwa kusimama dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na ulinganizi alikuwa wakiulingania, wakachagizwa katika jambo hili na utawala wa Uthman, Ottoman Empire, wale Waturuki wakawa wanachagizwa katika hilo, na wao wakawa wanaandika baadhi yao maneno ambayo si ya haki. Lakini alhamdulillah, katika wakati huo wamepatikana wanaovyoni hawakuwa katika hawa wala hawakuwa katika hawa, wakalizungumzia hili jambo. Sasa za kufanya si kwamba yale ya wale tutayakataa moja kwa moja na haya tutayakataa moja kwa moja, la, tutaangalia ile mizani ilivyo. Leo ukisema Sheikh Muhammad adai utume, kwa mfano Zain Dahlani amezungumza maneno haya kwamba yule bwana katika nafsi yake ndani ya moyo wake hivi naona kama vile adai kwamba yeye ni mtume. Kweli Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab adai utume? Kwani kauli zake katika vitabu vyake asemaje? Maulama walio katika zama zake wasemaje? Kweli lazima uwe mtafiti, na unapokuwa mtafiti usiwe na upendeleo katika maneno, huwezi kufikia ukweli. Kwa hizi ni nasaha kwa wanafunzi na pia ni nasaha hizi kwa Abu Eid. Kwenye jambo hili Abu Eid huna ukweli ndani yake. Jipange upya, utuambie Uwahabi. Je, Uwahabi ni ukafiri? Yani ni genge la watu wanaojiita Waislamu lakini wao katika ajili ya kuvunja Uislamu kama anavyosema Khalifa Hamisi, au ni madhehebu ya tano kama wanavyosema mashekhe wale wa kisharifu kule waliokuwa Makka na sehemu nyingine, au msimamo wako ni kama msimamo wa Profesa Muhammad Yusuf Bilal, profesa wa Azhar Sharif. Pia utuambie kwamba msimamo wako ni upi, ili tujue namna gani tutakabiliana na wewe katika kukusahihisha. Na mimi nilipomnukuu mmoja katika walioandika kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nikasema huyu ni muongo. Muongo. Na mimi narudia tena, ni muongo. Yeye anasema mtu mzima pigia na watoto na wajukuu utamuita vipi muongo? Amesema maneno haya
Kuhusu nidhamu hili wala sina haja ya kuambia sana Sheikh Kasim, hili liangalie wewe mwenyewe. Liangalie unapofanya kinachoitwa raddi, alafu angalia lugha unazozitumia kwa mtu mzima. Ni aibu kwa mtu mwenye umri kama wako kisha ukasimama hadharani ukamuita mtu mzima kwamba nimeangalia mie katika fatawa ya kitu fulani, huyu mtu muongo huyu. Kwa sisi malezi yetu ya Kiafrika na mila zetu hata kabla ya Uislamu, kijana hamuiti mtu mzima muongo hadharani. Au ndio malezi yetu. Sasa Uislamu umekuja kutupamba zaidi kwamba tuangalie tunasema nini. Mtu mzima unayemuita muongo ana watoto, ana wajukuu.
pale, anacheza na hisia za watu, kwa sababu neno kuitwa muongo, wameitwa watu wenye elimu zaidi, maarifa zaidi, pale waliposema uongo, pale waliposema uongo. Kwa hiyo huu ni wasfu anapewa mtu. Hatuzungumzi kwa ada za Kiafrika bwana. Kwani watu wa Afrika zamani walikuwa wakivaa nguo? Sio walikuwa wakivaa videmu hapa mbele basi na hivi mtu atembea tu. Sasa tunataka ada ya Uafrika, heshima, tuna kidini sisi. Mtu anapokuwa muongo aitwa muongo. Mnanielewa? Huo ndio utaratibu. Alafu hiyo heshima ya hivyo, baki nitazungumza mambo mengi kwa sababu Abu Eid mimi nataka nimkumbushe jambo moja. Zamani kipindi cha nyuma, wakati mimi sipo hapa, lakini nadhani nilikuwa niko Mombasa hivi kwenye masomo, palitokea mizozo baina ya Ansar na Shamsia, watu wakibishana hoja huku na huku, pakaanzishwa kikundi pale Shamsia chaitwa Simba Mrara. Katika wazungumzaji wakubwa alikuwepo Abu Idi, huyu alikuwa akizungumza akibishana na wale. Aliwahi kuzungumza maneno Mazito sana kwa mtu mmoja katika watu wazima ambao wanamzaa yeye, lakini kwa si maneno ya kielimu kwamba anakadhibisha jambo kwamba huyu ni mwongo ukadha. Alizungumza maneno ya qadhf. Unajua qadhf ni maneno mabaya kabisa aliyozungumza. Alijibiwa, lakini sidhani kama aliwahi kuomba msamaha kwa yule mtu. Sasa leo kujidai kwamba mtu mzima umeita mrongo, sikasema uongo kweli, lakini je, lile ulilisema wewe kwa yule mzee ilikuwa ni kweli? Sasa tusiende huko. Sisi mimi sitaki, nataka kumkumbusha ili tusiende huko. Tukianza kutafuta vitu kama hivyo, fulani kasema hivi, mimi nimefunga ya maneno sikutaka kuyasema, lakini yeye mwenyewe ajua alisema kitu gani, lakini ni maneno ya qadhf. Kama alisahau, mimi nitamkumbusha siku nyingine. Huyo mtu sitamtaja kwa kulinda heshima yake, ametukana, alitukana na yeye amezungumza maneno sawa kabisa, si maneno mabaya. Yeye alisema tu, mimi siku moja nitakuja kumtaja mtu ambaye alimfundisha dufu na kupiga filimbi shekhe fulani, nitakuja kumtaja mimi. Huyu Muhammad Idi alikuja akasimama akamjibu huyo mtu, lakini akamjibu kwa matusi ambayo ni qadhf. Sasa mimi sitaki twende huko. Wasikilizaji, ni vizuri tukawaheshimu sana hawa wasikilizaji, wataka kujua mambo ya kielimu, tujibizane haya mambo ya kielimu, lakini kuamsha hisia za watu wazee katika ada zetu za sisi za Kiafrika haifai mtu mzima kumwita muongo. Mtu katika jambo la dini akisema jambo la uongo, dini inatakiwa useme kwamba huyu ni muongo, ndio dini inavyotaka tuseme hivyo. Na akizungumza jambo la ukweli anasema huyu ni mkweli, ndio dini inavyotufundisha sisi na si vinginevyo. Lakini mtu aseme urongo alafu useme kweli kabisa sadaka, haya mambo kwa waganga huko. Mganga wewe ukishakwambia tu hivyo kwamba taire, yani kwamba sadakta. Katika dini hakuna vitu namna hiyo, kwenye dini yetu hakuna vitu namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah tutarudi tena kwa Abu Eid kwenye kitabu chake cha shekhe wake Bid'a as-Salafiyya al-Wahabiyya kutoka Azhar Sharif, kitabu cha profesa. Tukiangalia insha Allah katika majlis maalum tuyatazame yale anayoyadandia Abu Eid, alafu tutakwenda kwenye mingineyo insha Allah. Tutakuja kuingia katika mambo ya MweziMwandamo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.